Kwa sababu mimi naamini kwamba sanaa inanitaka mimi nikiwa na miaka 0 mpaka hata jeneza langu ikiwezekana lionekane kwamba hili jeneza la huyu bwana. Yaani watu wanaigiza na majeneza, basi labda mle mwili wangu ukiwemo mle ile wanaweza akawa wanaigizia pia. Watu waamini kwamba hii ni kazi kama kazi nyingine. Maana kuna kipindi mtu anakwambia, mimi nikitaka kuigiza sinaongea tu. Yaani yeye anaona kuongea ndo kuigiza. Inaweza ikawasha kamera alafu maneno uliopewa kwenye script yote yakapotea kwa sababu kamera imewashwa. Kwa hiyo kuongea sio kuigiza. Kuigiza ni swala linginewe na kuongea ni jambo lingine. Nidhamu inabeba vitu vingi sana. Kuwahi kazini, jinsi ya kumsikiliza yule anayekuongoza, kumsikiliza yule anayekuja nyuma yako, kuangalia watu wanahitaji nini. Labda mimi kikubwa ndo hicho. Nafikiri na sijui, lakini sina hakika, lakini nahisi labda nina nidhamu. Najinasibu mimi Mswahili mwenye kukipenda Kiswahili na mwenye kujifunza kuongea Kiswahili. Kwa hiyo ili uweze kujifunza kitu vizuri lazima uwe na semi, methali na tamathali za kuwaelezea watu. Changamoto zimenikuta nyingi, lakini sijawahi kusema uigizaji basi. Kwa nini? Kwa sababu mimi siamini kwamba changamoto inamfanya mtu arudi nyuma. Isipokuwa mimi naamini kwamba changamoto ikitokea, wewe igeuze ile changamoto iwe fursa. Zamani sisi tulikuwa tunashutia kamera moja tu, lakini sasa hivi kamera zinakuja 4 au 5. Kamera moja inashuti huku, kamera nyingine inashuti huku, kamera nyingine inashuti huku. Kwa hiyo ina maana mkifanya mara moja mnakuwa sini mmeimaliza. Hayo ni maendeleo. Lakini sasa shida iliyokuja sasa hivi, watu wengi wakipewa skripti hawataki kusoma skripti na hawataki kuzielewa skripti, kisha wazicheze. Maana lazima uisome skripti, uielewe, alafu uicheze ile skripti. Sasa siwezi kujua hii script ya sasa hivi inaandikwaje, kwa sababu mimi halijanikuta ile kwamba nikacheza mchezo wa Kiswahili afu nikatia maneno ya Kiingereza. Lakini lingine inakuwa labda ni kilema cha mtu, kile kinakuwa kilema cha mtu kwamba maongezi yake yeye anaona ni lazima aweke na maneno ya Kiingereza mle ndani. Sio kwa sababu ni mwigizaji au unachekesha watu basi wafikirie kwamba nikirudi nyumbani labda nitakuwa vile moja kwa moja. Hapana.